Okay, sasa katika hii network ya juu hapa nayo ambayo ni 20.0.0.0/8, inabidi tuangalie subnet mask yake itakuwa ni ipi, lakini pia tuangalie na wildcard mask yake tunaweza tukaipataje, kwa maana itakuwa ni ipi. So subnet mask yake ya class A ambayo ni /8 itakuwa ni, acha tuandike hapa subnet mask SM itakuwa ni 255.0.0.0. Sasa wildcard mask yake tuseme hivi labda WM kama ni wildcard mask. Hii hapa tutaipataje? Tutaipata kwa kutumia kanuni ile ile tu ya kusema tuchukue 255 255 255.255, toa ile subnet mask ya class A. Sasa jibu letu litakuwa ni 0.255.255.255. Okay? Sasa hiyo ndio itakuwa subnet mask yetu, I mean wildcard mask yetu. Kwa hiyo itakuwa ni 0.255.255.255. Kwa hii router ya kwanza, kwa router hii hapa ya kwanza, tafsiri yake tayari zile network zetu tumeshazipatia subnet mask kama ambavyo unaona, lakini tayari tumezipatia wildcard mask. Okay? Na hii huku sawa. Sasa baada ya hapo kitu gani tunafanya? Tutaingia hapa katika router. Tukiingia kwenye router tutaziangalia hizi network zetu, ambao tutaanza na network hii au hii yoyote. Sisi tuanze na hii ambayo tunaiona hapa. Okay? Kwa tutasema hapa enable config t, alafu tutaandika router EIGRP, alafu tutaweka autonomous system AS, autonomous system number AS, ambayo itakuwa ni kuanzia ngapi hadi ngapi. Ukisema tu router EIGRP alafu ukaweka alama ya kuuliza itakwambia, kwa maana hapa itaanza kama ambavyo unaona, itaanza 1 mpaka 65,535, sawa eh? Unaona hiyo hapo. Kwa hiyo ndo autonomous system number, sawa. Okay, so tutasema si tutachagua kwa sababu amesema kuanzia 1 mpaka 65,535, basi unaweza ukachagua tu hata 20 au 10, alafu utasema enter, alafu utaandika network. Utaorodhesha sasa zile network ID ambazo unaziona. Kwa mfano hii huku 20.0.0.0, the whole network. Okay, kama hivi hiyo hapo, sawa eh? Kama unavyoiona 20.0.0.0, hiyo ndio ambayo tutaweka, na huku pia tutaichukua the whole network, sawa. Tukifika huku pia tutachukua the whole network. So kwa hapa tutaanza, let's say tutaweka 20.0.0.0, alafu tutachukua wildcard mask yake ambayo ni hii hapa 0.255.255.255, hii hapa, sawa eh? Okay, hiyo hapo, sawa eh? Tutakuja tutaweka hapa 0.255 255 255, tutaweka enter. Tutakuja katika hii network nyingine hapa ambayo hii hapa ni 192.168.0.0. Okay, na wildcard mask yake hapa ni hii hapa 0.0.0.0.255. Okay, kwa hiyo itakuwa network 192.168.0.0, subnet mask itakuwa 0 0 0 255. Baada ya hapo, kwa ushamaliza, unaweza uka exit, lakini ili usave zile changes utaandika do wr au utaandika write memory, yote ni sawa. Kwa hapo utakuwa umemaliza, umesave pia kabisa hizo configuration zako.
Kwa katika router hii tayari tumemaliza, sawa eh? Lakini pia ukitaka huone sasa hizo configuration ambazo umeweka, let's say to exit hapa, alafu tuseme show router EIGRP. Oh, sorry, hiyo command amna command kama hiyo. Show IP route, show IP route, sema tu show IP route itakuja. Kwa hapa tunaona IP route yetu ni hii hapa, kwa maana ya kwanza ni hii hapa, sawa, direct connected to serial interface. Alafu ya pili ni hii hapa, direct connected to serial interface fast ethernet, connected to fast ethernet 0/0, lakini hapa ya kwanza serial 0/0. Hizi hapa, kwa maana fast ethernet ndio hii hapa, ambayo ndio hii hapa ya chini, alafu serial ndio hii hapa, tu zoom hapa ni hii hapa, sawa. Kwa kuna hii hapa na hii hapa ndio direct connected anachomaanisha hapa, sawa eh? Okay, kwa katika hiyo router ya kwanza tumemaliza. Twende katika hii router ya pili hapa. Router ya pili tunapata, tutatakiwa tuconfigure network zipo ngapi? Kuna hii hapa chini ya kwanza, kuna hii hapa ya 20 ya pili, kuna hii hapa 30 ya tatu. Sasa njia ni ile ile, kwa maana lazima tujue wildcard mask yake, alafu ndio tunaweka zile configuration. Kwa hiyo katika hii hapa tutaingia tu moja kwa moja kwa sababu tayari tushafahamu kitu gani cha kufanya. Tutasema enable config t, alafu tutaanza na hii network hii hapa ya juu ambayo tayari tunajua wildcard mask yake. Kwa hiyo tutaandika hapo router EIGRP. Tunatumia autonomous number system au system number ile ile moja, kwa sababu kule tulisema 20 na hapa tutasema 20, alafu tutasema network. Network tutataja network yetu ambayo labda tumesema tuanze na hii network ya juu hapa ambayo itakuwa ni 20.0.0.0, sawa sawa, ambayo ni hii hapa juu, sawa eh? Okay, hii hapa hii. Okay, 20.0.0.0, alafu wildcard mask yake ni the same, hii hapa itakuwa 0 255.255.255. Umeona hapa anasema neighbor, kwa maana tayari new adjacency tayari imeshafanyika, kwa sababu hapa tayari, kwa maana hii network ya hapa katika hii router ambayo tumeweka hapa sasa hivi inaweza sasa kuwasiliana na neighbor wake yule ama next hop, sawa eh? Okay. Baada ya hiyo hapo tunatakiwa tuweke network nyingine. Sasa network nyingine hapa ni hii ya upande wa huku, ni hii hapa ya hii 30, sawa sawa, katika interface nyingine hapa ya serial interface 0/0, lakini network yake ni hii hapa tena, tunaona hapa ni slash 8. Kwa kama slash 8 itafanana tu kama hii hapa wildcard mask yake, sawa. Okay, kwa haina haja ya kuandika kwa sababu ni the same. Okay. Kwa hapa tunaweza tu tukafanya hivi, tubadilisha hapa tuweke 3, sawa eh? Au haujaelewa hapo mwanafunzi wangu? Okay, kama hujaelewa acha turudie tena. Tutaandika tu kwa maana network, alafu tutataja ile network yetu ambayo ndio hii huku 30, sawa eh? Kwa tutaandika 30.0.0.0, alafu tutachukua 0.255.255.255. Kwa hiyo network ya pili. Sasa network ya tatu katika hii router yetu, kwa sababu ni zile ambazo ziko direct connected, kwa kuna hii hapa hapa interface ya kwanza hii hapa serial 0/1, interface ya pili hapa serial 0/0, interface ya tatu hii hapa fast ethernet 0/0. Okay. Kwa hiyo ya tatu itakuwa ni hii hapa ya chini, ambayo hii hapa ukiangalia na class 16 tafsiri yake itakuwa ni slash 16, kwa maana itakuwa ni class B. Ukija huku class B slash 16 hii hapa, hii ndio itakuwa subnet mask yake. Kwa maana 255.255.
0.0, sawa eh? Kwa hiyo tukija katika topology yetu hapa utasema tu hii hapa subnet mask yake unaipataje? Utaipata vile vile, kwa maana hapa tuweke 255, sawa eh? Kwa hiyo tukiweka hivyo tafsiri yake hapa tutapata sifuri katika kutoa, si ndio? Kwa hiyo hii hapa hii ndio itakuwa subnet, I mean wildcard mask ya class B. Kwa tutakuja tutaiandika huku ndani, ambao network ID yetu ni hapa, itakuwa network hii hapa, tuizoom hapa, hii ndio itakuwa network ID, hii ndio network yetu hapa, sawa sawa, kwa maana 176.16.0.0. Okay, network 176.16.0.0. Wildcard mask yake tumeona ambayo itakuwa ni 0.0.255.255. Baada ya kufanya hivyo, hapa pia unaweza uka exit alafu ukasema do rw, kwa maana tunakuwa tumesave hiyo changes ambayo tumeifanya hapo. Okay, so kwa hapa tayari tumefanya network ngapi? Hii hapa itakuwa ya kwanza, sawa sawa. Hii hapa itakuwa ya kwanza, hii hapa itakuwa ya pili, na hii hapa itakuwa ya tatu, sawa. Okay. So ukitaka kuangalia pia unaweza ukasema do show IP route. Kwa utaona hapa utaziona network zetu. Kwa hii hapa ni direct connected katika serial interface 0/1, na hapa pia direct connected serial 0/0. Hii hapa pia da connect directed, directed connected tunasema. Oh, I say so poa. Fast Ethernet 0/0 ambayo ndio hii hapa ya chini. Alafu hii huku sasa imekuwa connected via hii hapa interface serial 0/1 ambapo ni hapa, sorry, ambapo ni hapa 0/1, sawa eh? IP yake 0/1, sawa sawa, ndio hii hapa 0/1. Okay, 0/1 ambapo ndio hii hapa 0/1, 0/1 hii hapa. Hii 0/2, hii hapa 0/1, sawa eh? Lakini imepita wapi? Imepita katika serial 0/1, kwa maana imepita hapa alafu ikaenda hapa, sawa. Imepita hapa kwenye serial 0/1 alafu ikaenda hapa kwenye serial 0/0, ndio itakuja itaingia huku katika hii network nyingine. Okay, sawa. Kwa hii router tumemaliza nayo configuration yake. Okay, so tunaweza tukaingia katika hii router ya tatu au router ya mwisho ambayo ni router ya Arusha. Kwa router ya Dar es Salaam tumeifanya, router ya Zanzibar tumeifanya. Okay, sasa hivi tunaingia kwenye router ya Arusha hapo. Okay. Sasa hapa napo ni the same tu, tutaandika enable config t, huku ndani tutasema router EIGRP 20. Tutaandika network zetu, network, network, network. Tutaziangalia network zetu zilizopo. Network ya kwanza ni hii hapa direct connected, ambayo network ni hii hapa, ID yake 30, tubidi tuichore hapo, hii hapa 30.0.0.0/8, kwa maana ni class A. Okay, itafanana tu na hii hapa wildcard mask yake, sawa. Alafu network ya pili ambayo iko direct connected hapa ambayo tutaconfigure ni hii huku ya huku, ambapo network ID yake itakuwa hii hapa, hii ya 180.0.0.0/16, kwa maana pia nao ni class B. Sasa mpaka sasa hivi tayari tunajua class B wildcard mask yake ni ipi na class A wildcard mask yake ni ipi. Okay, so ni rahisi tu. Okay.
Kwa tukija hapa tutaandika 30.0.0.0 0.255.255.255. Okay. Piga enter. Ukisema enter, kama ambavyo unaona tayari connection nyingine imepatikana hapo, kwa maana tayari hawa watu wanaweza kuwasiliana ama hizi router zinaweza zikawasiliana. Ujirani mwema hapo ushapatikana baina ya router na router. Kwa katika hii router ya Arusha na router ya Zanzibar, si ndivyo? Okay. Tayari hapo zinaweza zikaonana this time. Okay. So tutaendelea na network nyingine kwa sababu tuna configure network mbili tumesema. Network nyingine hapa ya kuweka ni network tunasema tunaichukua sasa hii ya huku ambayo nao ni direct connected, hii hapa tunaiweka hapo 180.0.0.0 kwa sababu ni /16, kwa maana ni class B ambayo tayari tunajua wildcard mask yake ambapo ni 0.0.255 255. Okay. Baada ya kufanya hivyo tunaweza tuka save these changes WRW. Okay, tukiangalia nao tukisema do show IP route, tayari tunaona hapa zimekuwa nyingi zaidi, kwa maana kuna hii hapa via 00/0, kwa maana itapita kutoka hapa sawa sawa, alafu itaenda katika 30.0.0.1, kwa maana ikitoka hapa itapita hapa, ikipita hapa itaendelea na safari yake huko, sawa. Alafu nyingine ni hii hapa connected directly, sawa sawa, ambao ndo hii hapa kwenye 0/0. Alafu kuna nyingine hii hapa yenyewe itapita pale pale kutoka hapa itapita hapa itakuja huku ndani. Alafu nyingine ni hii hapa direct connected ambao ni hii hapa, sawa eh? Alafu kuna hii hapa ya chini ambayo ni ya mwisho kabisa, hii itapitia katika interface hii hapa kwa maana itapita hapa alafu itakuja huku, vyovyote ambavyo unaona. Mimi nasema rahisi tuseme imepita kutoka hapa ikaja hapa, ikatoka hapo ikapita ikaja hapa, alafu ndio ikaja huku, sawa. Okay. Kwa sasa hivi configuration zetu zote ziko sawa sawa. Sasa tunaweza tukajaribu kuping packet kutoka hapa kuja hapa, kutoka hapo kuja kule. Tuanze. Tutakuja tutachukua labda packet yetu, tutatoa katika PC ya Dar tupeleke katika PC ya Zanzibar. Tunaona imefeli, sawa sawa. Turudie tena, tuchukue packet yetu tuweke hapa, ije hapa, tunaona imefanikiwa. Pengine network kidogo ilikuwa iko down kwa kipindi kile. Fanye simulation tuone imefanyaje. Okay, lakini tunaweza tukachukua tena nyingine hapa, tuchukue hii iende hapa, sawa, na hii hapa itoke hapa ije huku. Haya, tuweke simulation zetu tuone packet zinavyo flow. Okay, so unaona kwa zote zinaenda sawa sawa, zote zina reach to the destination. Kwa maana tuko vizuri, tumefanya kazi yetu vizuri. Okay, sawa eh? Okay, so katika kitu kingine ambacho tunaweza tukajaribu kufanya, tunaweza tukajaribu kufanya trace to trace. Let's say tunatoka Arusha kwenda Dar es Salaam. Arusha alafu tuende wapi? Dar es Salaam. So mtu wa Arusha anaweza akaona anawezaje kufika kwa mtu ambaye yupo Dar es Salaam, atapitia njia zipi? Kwa maana njia ndo zile router ambazo tayari tumeziconfigure, hizi next hop ndizo ambazo tunasema ndo njia yake huyo mtu kutoka huku kwenda huku Dar es Salaam. Sasa tunaweza tukajaribu kutrace kwa Kutumia command ifuatayo. Tutaandika IP ya ile kompyuta ambayo tunataka tufike, ambayo ni hii hapa destination yetu kwamba 192.168.0.2. Kwa tutasema tracert 192.168.0.2. Okay, so unaona kwa maana njia ambayo tutakayopita ili tufike kwenye kompyuta ambayo ipo Dar es Salaam kutoka Arusha, tutaingia hapa, tutatumia hii hapa, kwa maana hii ni gateway ya hii router, kwa maana huyu hapa gateway yake ndo hii hapa interface ya Fast Ethernet 0/0. Hiyo ndio njia yake ya kwanza, atapita kutoka hapo. Njia ya pili atakapopita ni kwenye 30.0.0.1, kwa maana hapa kwa akitoka hapa atapita hapa, akifika hapa alafu ataenda wapi? Ataenda katika 20.0.0.0.1, ambapo 20.0.0.1 ni hapa, kwa ataenda hapa. Kwa alianza hapa, alipotoka hapa akapita hapa, kwa maana ni hivyo hivyo tu, alitoka hapa akapita hapa, alafu kwa sababu hapa ni katika the same router interface ataweza tu kutokea upande wa pili kama tunavyoona. Kwa akitoka hapa atapita hapa, akipita hapa tuangalie destination nyingine ambayo imeonyesha ni wapi. Hii hapa atakuwa kafika sasa moja kwa moja kwenye hiyo destination ambapo ni hapa katika hii kompyuta hapa, sawa? Kwa hiyo ndo namna ya kutrace, kuangalia ile njia ambayo mtu anapita kutoka kwenye network moja kwenda kwenye network nyingine. Sasa katika kile ambacho tumekiandaa katika hii siku ya leo, nadhani tumekikamilisha kikamilifu kabisa kwa mafanikio. So nadhani katika video inayofuata tutaangalia configuration ya OSPF, nao pia ni dynamic routing pia. Kwa tutaangalia OSPF configuration yake ipoje. Jambo la msingi zaidi, usiache kusubscribe kama bado hujasubscribe katika channel yetu, lakini pia utabonyeza kengele hapo ili upate updates ambazo zinakuja kwa haraka zaidi, usipitwe. Lakini pia unaweza ukalike, ukiweka comment yako itakuwa poa zaidi, kwa sababu itatufanya sisi tuandae vitu vizuri zaidi ya hivi ambavyo tunavyoviandaa. So hadi wakati mwingine, karibu tena.